Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu thumma amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'du. Mwanzo kabisa kwa majina ni Abdallah Musa almaarufu Biwashali, moja katika makhirij ama moja katika matunda ya almarhum Sheikh Ismail Dido, wale waliokuwa mwanzo mwanzo kuchukua shahada kwake, na wengi alhamdulillah tunajuana, labda ni wachache tu. Na mimi natoka sehemu za bara, sehemu inaitwa Mumias. Kuna Ustadh Arif wanajua kwa Said Muhtaban, hawa wao kwao ni huko ni nyumbani, lakini wengi wetu wakati ukija Mumias ujue huko nyumbani kabisa, na ujue matunda ya Sheikh Ismail yapo. Hata kama unapita uenda Uganda ukawa umetatizika, njoo Mumias, sema nataka mwanafunzi wa Sheikh Ismail, basi umefika. Na alhamdulillah mara hii tumebahatikiwa kuweza kuhudhuria hauli ya mzee wetu, na si uwezo wetu bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni vigumu kumzungumzia Sheikh Ismail kwa juhudi ambazo kwamba alikuwa nazo katika dini, kwa harakati ambazo kwamba alikuwa nazo, ni vigumu kuzizungumza, manake ni mtu mkubwa, na kazi alofanya, namna walioashiria mashehe zetu, ni kazi kubwa sana kwa muda mchache. Lakini basi tunatabaruku na tutosheke na hutuba ambayo kwamba imetolewa na moja katika wajukuu zake, kijana wa Sheikh Yusuf, ametoa hutuba tosha kabisa. Na tukija hapa twaja kumweleza Sheikh Ismail na kumkumbuka na kumfanyia dua. Na hiyo hutuba imebeba kila kitu, imemweleza, imefanya dua, kila kitu amemaliza. Ilikuwa tutosheke na hapo na tusome Yasini kwa ruhusa ya Sheikh wetu, lakini basi tutabaruku kidogo inshallah. Na labda jambo ambalo kwamba tungeliweza kuzungumza yote ambayo kwamba tuyafanya hapa, Sheikh Ismail al-Mujahid al-Kabir yuko na sisi na anayasikia, anayaona na anayasikia. Labda nikisema hivyo mwingine anaweza sema ustadhi anazungumza namna gani, Washali anazungumza namna gani? Anas ibn Malik ni mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik anasema siku moja maswahaba walisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya ajabu. Mtume ameenda katika uwanja wa Badri, katika ile sehemu ambayo kwamba kulizikwa watu walioaga dunia katika vita vya Badr. Anas ibn Malik anasema Mtume alipoenda, alienda ile sehemu ambayo kwamba kulizikwa wale maadui wa Uislamu, wale akina Aba Jahli, wale akina Utba ibn Rabi'a, wale akina Umayya ibn Khalaf. Mtume alienda sehemu ile kisha akaanza kuwataja kwa majina. Akamwambia, ya Aba Jahl ibn Hisham, ya Utba ibn Rabi'a, ya Umayya ibn Khalaf. Mtume akawataja mmoja baada ya mwingine, akawataja wanne. Mtume akawauliza, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum, je, huko mmeyapata yale ambayo kwamba Mola wenu aliwaahidi? Maswahaba radhiallahu ta'ala ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakashangaa, wakamuuliza Bwana Mtume, atunadi aqwaman karjifu, wewe unaita watu ambao kwamba wamekufa huko washaoza makaburini unawaita? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, ma antum bi asma'in lima aqulu lahum minhum, nyinyi hamwezi kuyasikia yale ambayo kwamba nawaongelesha kualiko wao. Wao wanasikia zaidi yale ambayo kwamba mimi nayaongea kuliko nyinyi mnavyosikia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtu anapokufa anasikia, yuko hadhir. Sheikh Ismail tuko naye hapa, anasikia haya yote ambayo kwamba tunazungumza na anafurahia na anatamata. Kwa hivyo ni kikao kikubwa hiki na ni kikao cha kheri, na yeye anasikia raha kuweza kuona hadhara kama hii ikifanywa kwa ajili yake. Hatuna la kumweleza Sheikh Ismail, yake ameyafanya, yanaonekana, yanaelezeka dhahir, ila sisi Tunahudhuria dua hii ama tunahudhuria hafla kama hizi ili na sisi tuweze kuwa kama hatutukua kama yeye basi tuwe karibu na yeye. Sisi husema mara kwa mara yeye amekufa katika sehemu tukufu, haramu ya Maka. Tosheka na hilo peke yake, kando na zile kazi alizofanya. Lakini ile kufa katika haramu ya Maka ile ni bahati kubwa. Wengi hutamani wafie huko, lakini huenda wakirudi, huenda wanaenda kisha wanafanya nini? Kila mmoja ukimwambia utamani kufa, tutatamani sote, lakini wanaokufia huko ni wachache. Katika watu 500 ama watu 200 atakufa mmoja. Wametosheka na hilo. Sheikh Ismail amekufa sehemu tukufu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kama yeye inshallah. Tutie nia na sisi tukienda tubakie huko inshallah. Hapo tuokoe kufa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kama yeye. Na atudumishe katika baraka zake inshallah, na Mwenyezi Mungu aidumishe elimu yake inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.